Ta. Ah, jamani. Yaani mimi nimekaa muda mrefu hapa kwenu yani. Eti nyie yani jamani jamani, kwanza yani mmenikasirisha. Yani mimi nina mambo yangu afu mimi nawaelekeza yani ah. Ah, mnaboa kinoma eti mnakuja afu mnanishtua. Ah, mngeniua. Mimi niliagizwa na mama yenu nije niwaelekeze. Kulikuwa na maelekezo. Mimi nimegonga, nimegonga, nimepiga hodi mara kibao. Sio ni mtu. Kumbe mlikuwepo kule nyuma kule mmejificha yani. Mnanisikia? Ila kutokea hamtokee. Yaani sasa hivi mnakuja mnanishtua. Haya, ningekufa ningekuwa na pressure na mlivyokuwa wafupi kaka ndabili za kodi ya chooni. Alafu nyie mjishike basi. Yaani mnaboa kweli kweli yani. Yaani vitoto vingine yani ningekuwa na uwezo yani mimi ndo kaka yenu ningewatia wote makofi. Sasa hapa yani kwanza yani mmenichefua yani. Ila nitamwambia mama yenu yote tisa, mimi nitamwambia mama yenu. Maana hamwezi kunifanyia yani mtafikiri mimi yani nyie yani mimi ni watani zenu yani. Sije ukasirika leo, mmenitoa kwenye mood yani. Ila poa.
Mimi namsikia huyu mwenzako eti anasema wao hajapenda, sisi tumemshtua.
Ehe. Mwenyewe alimsikia kabisa akatana gonga. Yeye alikuwa tu nguvu kutoka.
Kwanza sika tukwambie, tulikuwa nagonga tumekusikia vizuri mwenzako.
Eh, ndio hivyo.
Tukaona tu kwanza ni kwanza uondoke. Tukifupi sasa tukupende taka pa kwetu.
Hatukutaki kabisa na uso wako kama mkaulona kijana.
Eti wafupi kama kanda mbili. Wewe umejiona mweusi kaa fulu. Mungu kofia yake kwanza kujifanyia sukari kanzu.
Aya, ana karaha huyu jamani, ana karaha, anatuchosha yani mpaka basi.
Ah, anipishe mie nachoka mie.
Ah.
Eti sijapenda mmenishtua.
Si yenyewe tulikuwa tumepumzika ndo anaanza kugonga gonga.
Ndio hapo.
Eh?
Nataka kuniambia yani mimi nilivyokuja hapa kumbe mlikuwa na mabifu na mimi before. Sasa mabifu yenu na mimi yanahusiana nini? Mimi nimeagizwa na mama yenu. Mimi na mama yenu hatujagombana. Kama nyie mnanichukia nyie, ni nyie, ila mimi na mama yenu wala hatuna hata bifu, wala hanichukii, ndio maana kaniagiza. Sasa nilikuja niwape ujumbe. Kuna hela nimepewa niwaletee nyie. Sasa mnaanza kunishusha kunipandisha, napiga hodi ndio kama hivyo mnajishikashika. Tena mmejificha. Yaani kumbe mlikuwa mnanisikia. Alafu naniambia eti mimi mfupi kaa fulu, si mweusi kaa nini? Ila nyie wadogo zangu nyie mnadharau. Yaani sipati picha mkija kuolewa na mabwana zenu. Yaani watakuwa wanawatia makofi yani na kuwatia adabu.
Kwa sasa mwanetu watakaje? Maana tayari ushaongea umechamba mwenyewe umemaliza. Kwa unatakaje kwa mfano? Tunakusikiliza au sio bwana mimi?
Ndio, tunakusikiliza sana tu. Tumeweka masikio yetu yote hapa. Tunakusikiliza wewe.
Tunakusikiliza. Kwa hiyo hiyo miguu yako uliyokuleta hapa ni umeleta nini? Maana unaongea ongea mtoto wa kiume. Wa kiume hachambi umbea babu.
Aya.
Tunakusikiliza, unataka nini?
Tunakusikiliza.
Na mimi najua nyie hamnipendi, hamnipendi is okay fresh. Mimi sina chamba umbe, ila mimi acha nifikishe mzigo wangu. Mimi bwana nilikuwa nimeagizwa niletee hela kwenu hapa, alafu ndo niondoke. Kwa hiyo hapa kuna hela hii hapa. Chukueni wadogo zangu tusije tukagombana. Naona saa mshaanza kunipandisha kisukari hapa. Poa, shika hiyo hapo sasa hela hiyo hapa. Mambo yasiwe mengi jamani, nimenawa. Mambo yasiwe mengi au vipi? Basi mimi naondoka zangu.
Bwana njoo.
Ya mjinga. Na nyie nipendeni.
Tumpishie huko. Muone kwanza.
Muone.
Tuondoke zetu, si?
Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Ulipotelea wapi mwenzetu?
Nilikuwa huko kwenye mihangaiko.
Hey, shoga yangu za siku nyingi.
Nzuri tu, naona umenisusa.
Ah, mna mambo mengi sasa hivi shoga yangu.
Sio kwa ukimya huo.
Tupo tunahangaika tu.
Na maisha yamekuwa magumu.
Yaani acha tu maisha magumu haya wewe. Mtaani pagumu.
Balaa. Ila kweli shoga yangu, maisha magumu, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo. Ila tuachane nayo. Hata kuja kumsalimia udugu wangu kweli.
Udugu. Yaani kaka utoke hapa bila kumuomba ruhusa. Mbona utaacha meno dawa hadi yebo yebo. Yaani ni wa moto.
We, kumbe kakako wa moto namna hii. Kwanza yupo mundani.
Hata hayupo kuwa na amani, ameondoka zake.
Ila shoga yangu, kuna kitu nimekisikia kuhusu kakako.
Kitu gani? Au kusikaka na mshangazi.
Kama ulijua vile.
Ya udugu kakaangu ameshangaza. Hatari. Wa moto.
Anaonekana ajabu. Kakako anaonekana anapenda mchezo.
Ajabu.
Ah, wadogo zangu vipi hapo? Marahaba, naona mpo na mgeni hapo. Au sio? Naona mmetulia. Basi baridi wadogo zangu, mimi naingia ndani. Kama kuna kitu kimemisi mtaniambia, au vipi?
Kuhusu ule mpango, mbona leo ni siku ya tatu na hujaniambia kitu chochote, yani hujafanya mrejesho wowote kwenye simu sikupati. Kitu gani kinaendelea pale?
Blaza, yaani si nikwambia nini unielewi? Si utanielewa.
Ongea tukiwa topic nzuri nitakuelewa.
Yaani mpaka siku ya tatu sielewi kinachoendelea ni kipi. Ni mwenyewe sielewi. Ila nipe kama siku 3 na kuletea majibu kamili.
Kwa makini, angalia siku zisizidi, maana itakuja kuwa noma baadaye.
Azizidi nipe siku 3 na kukupa mrejesho.
Mimi nakusisitiza, yaani jitahidi iwe ya mwisho, usije ukachezea tena hii nafasi, kwa sababu utakapochezea, kumbuka wale nao wanawaza, wewe tutakuja kuingia matatizoni wote, sawa? Kuwa makini, unanielewa?
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae mwaya.
Asante. Fundi, na nguo zangu hapa mbili tatu nahitaji unishonee.
Sawa, haina shida. Kwa nguo zako hizo 5,000.
Sawa, ila fundi, mambo yanaendelea hapa mtaani unayajua?
Mambo gani tena hayo?
Ngoja nisogee karibu tuongee, maana sija kapita akatusikia.
Niambie ndugu yangu.
Hapa Dar es Salaam tunaita Oysterbay. Kabisa.
Bwana kuniambia hili jumba lote hapa mtaani kwenu hapa.
Huku kote mtaani yani, huku kote.
Ila mwanangu Oysterbay huku.
Ya, huko nakwambia kama da Oysterbay.
Au sio?
Yaani huko ndo nyumbani, ila nyumbani.
Poa, noma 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 noma. Wewe mwanangu wani mtaani kabisa.
Karibu nyumbani mwanangu. Karibu nyumbani. Nyumbani ndo hapa.
Wewe.
Hapa ndo nyumbani.
Lakini mwanangu hapa ni kama tushakuja hapa mwanangu.
Ushakuja hapa. Hapa ndo nyumbani, labda ulikuwa hapa juu. Kama ulikuja kweli mimi nilikuwa sipo.
We. Ah, familia ya kweli hayo.
Amini mwanangu.
Hapa kama nishakuja mwanangu wa kia Mungu.
Bwana nyumbani kwangu bwana nione wapo. Mina. Nguo bwana nimerudi.
Ha?
Karibu mwanangu.
Hey.
Karibu, karibu ndani.
Mama yangu.
Karibu ndani, wewe usiwaze hapa nyumbani. Usiwaze, karibu, karibu ndani. Na mdogo wangu hapa kuna mwingine mdogo wangu yuko ndani anaitwa Masha.
Karibu sana mwanangu.
Haina shida mwanangu.
Karibu sana nyumbani. Karibu sana.
Asante mwanangu.
Wewe jisikie uko nyumbani, wewe usiwaze rafiki yangu. Hapa ndo nyumbani kabisa. Usiwaze, usiwaze kabisa.
Asante mwanangu.
Karibu. Unajua hapa ndo nyumbani kwetu. Baba alipoondoka Marekani alituachia kidogo ujumbe. Akamwambia tuendelee kuzingatia. Haina mwanangu.
Haina shida mwanangu, shafika mimi.
Haina mwanangu. Karibu sana. Hapa ni nyumbani. Wewe mwendelee hapa kuletea kistuli ukae pale.
Ah.
Eh.
Sawa.
Masha. Masha. Piga toka mtoto, mbona anadharau mtoto anadharau kweli hapo. Sio siku ya kwanza. Kila nikifika hapa nikimuita, yaani hataki kuitika mapema, si afanyaga nini ndani.
Ah. Eh.
Masha. Masha. Masha.
Nakuja.
Wafanya nini sasa ndani huko mdogo wangu ndio tunakuita.
Nakuja.
Karibu njoo na kiti.
Haya.
Wale njoo na kiti. Mmoja na mgeni leo. Ulikuwa hapa nini mdogo wangu? Ah, jambo. Mbona dharau siku hizi kwa nini?
Upi?
Huyu vipi huyu ndugu yangu nimekuja naye, rafiki yangu sana huyu.
Kivipi rafiki yako?
Tumeishi muda sana rafiki yangu. Toka tupo shule chekechea. Mpaka leo yani tumekuja kukutana leo. Mungu mwenyewe mkubwa.
Masha mambo.
Mungu mwenyewe mkubwa.
Kwa Yesu.
Ndugu yangu, kumbe hao ndio wadogo zako.
Karibu mwanangu, karibu sana. Wadogo zangu hao wote. Masha na mdogo wake.
Ah!
Na mdogo wake yuko.
Bwana
Karibu sana. Usikie hapo nyumbani. Eka vizuri kitu usije kaumia. Karibu sana.
Asante ndugu yangu. Si unajua wenge. Yaani maana juzi
Mimi mdogo wangu anasema hajakunywa kwanza nini? Bado nitakuwa maji kweli.
mimi si nilikwambia wewe, sikiliza kwanza.
Sema hajakunywa.
Mimi nilikwambia juzi mimi nimetoka hapa.
Wewe ulikuja hapa.
Wewe acha tu ndugu yangu,
Nashangaa kurudi tena huyu mtu hapa.
acha tu nikwambie ilivyokuwa. Yaani mimi juzi nilikuja mama yako kama unavyojua bi mkubwa.
Nielekeze rafiki yangu.
Mimi nilikuwa sijuani na watoto.
Kweli.
Nilikuja hapa nikaleta hela, nilimgea bi mkubwa 6,000 7,000 ile hapa nyumbani.
Ugesawa pale wapi? Au lete hapa.
Nilipoleta mwanangu sikawakuta hapo.
Wakuta watu zangu. Wamekotea dharau. Na hapa adhabu kabisa.
Sio dharau, ilikuwa noma. Yaani noma, yani noma noma tena.
Wamefanya nini?
Yaani mambo meusi balaa, tumezingua tumechinchiana balaa juzi. Yaani hiyo juzi.
Kwa nini mmezinguana?
Ila mimi kwa sijui kama wadogo zako hao.
Maana sijakuelewa. Wadogo zangu kabisa hawa. Wadogo zangu kabisa.
Da.
Nyie njooni kwanza.
Jamani wanangu sikilizeni basi Masha.
Njooni hapa.
Huyu ndo rafiki yangu. Huyu yani tumesoma wote, tumekuwa wote, tumecheza wote.
Kwa hiyo
Ila mimi sikujua kama ndo kaka yenu huyo hapa.
Kabisa yani. Hawa wadogo zangu kabisa, mimi ndo kaka yao kabisa, mimi ndo kaka yao kwanza.
Sema nini kama familia mwanangu tunaweza tukayamaliza, tumbona fresh tu.
Mbona tunamaliza kabisa?
Maana tulikuwa yani hatuelewani hata unaona wanaponiangalia kwa dharau.
Kwani mnaangalia kwa sababu jamaa rafiki yangu, huyu kaka yenu kama mimi nilivyokuwa kaka yenu.
wala sasa tumkubali kiufupi bwana, tumkubali.
Hatumtaki.
Kwa nini humtaki huyu kaka yenu kama mimi nilivyokuwa kaka yenu?
Mimi mtoo kaka.
Sasa tumetoka mbali, lazima muite kaka.
Ile shikamoo yangu tu akipata shukuru Mungu.
Mheshimu huyu kaka yao kama mimi nilivyokuwa kaka yao.
Kwa hiyo sasa kaka unataka kusemaje hapo? Unataka kusemaje?
Yaani hapo umesikia mdogo wangu?
Sawa.
Huyu ni rafiki yangu. Inatakiwa mambo yenu hayo kama mligombana, mambo hayo yaishe. Sitaki mgombane kila siku maugomvi manini. Yaani hapa hapa kuwe kama nyumbani, nikiwa mimi sipo aje, akikuta chakula ale. Kikiwepo anakula, kama hamna basi.
Basi.
Yaani inatakiwa msameheane.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Yaani asiishe kabisa, huyu ni rafiki yangu kabisa.
Haya kaka.
Sitaki ugomvi tena kuanzia leo.
Basi naomba mwambie.
Akifika mkaribisheni. Msimnyali tena, sitaki. Nisikia mdogo wangu?
Ndiyo.
Nisikilize ninavyoongea mimi kaka yako. Nisikia? Nisikia mdogo wangu? Inatakiwa yaani usikilize mimi ninavyoongea. Inatakiwa mambo hayo sitaki tena kuyasikia. Mambo hayo yaishe. Kwa sababu ugomvi upo kila siku. Watu wanagombana wanaishi. Ndio maana watu wanasema kwenye kitabu kinasema msamehe mtu 7 mara 70. Yaani mambo hayo yote yaishe. Umesikia mdogo wangu?
Hiyo ni kwenye kitabu lakini sio kwa sasa.
Na kwa sasa lazima umsamehe. Kwa nini usimsamehe?
Akinichokoza
Wewe binadamu gani unashinda kusamehe?
wewe. Yaani akinichokoza naendelea vile vile.
Yaani so yaani unabishana mimi kakako?
Yaani basi basi.
Eh?